Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama ilivyo ada nakuletea habari na hii nimeitoa kupitia ukurasa wa Instagram upande wa Zari, Team Zari, Zari na Nation. Ni kwamba Team Zari bwana wamekumbushia Diamond ni kama bado anampenda Tanasha Donna Oketch. Tunaona wenyewe wanajaribu kufukua makaburi. Wanajaribu kufukua makaburi, lakini wanasahau juzi tu Diamond alikuwa anamuomba Tanasha aweze kuwepo katika video ya Nanzaje, awe kama video vixen, na Tanasha alikataa, au sio? Na hii inaashiria kabisa pengine Diamond anatamani kupata huduma ya Tanasha kwenye ngoma yake, lakini kitu ambacho kinaonekana, au sio, Diamondplatnumz ni kama alikuwa anatamani kuweza kufanya kazi tena na Tanasha Donna Oketch, na hii imsaidie kuweza kupata kidogo hata ile stunt, lakini pia kuweza kupata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa Tanasha, lakini pia mashabiki waweze kumfuatilia vizuri. Lakini pia tunakumbuka ngoma yake pamoja na Tanasha, Diamond, ngoma yake pamoja na Tanasha ilikuwa ni ngoma ambayo ni kali sana. Nyimbo ya Gere ilikuwa ni bonge moja la ngoma ambayo kiukweli iliweza kuteka Afrika Mashariki yote. Sasa bila kupoteza wakati, aliwahi kuandika hivi Tanasha kwamba he still love me, you haters, he is still gonna with me. Mwanza sio tomorrow, au sio? Kwamba bado ananipenda. Akacheka, nyie wenye chuki bado na atakuja kunioa. Yani bado ananipenda na pia ipo siku atakuja kunioa. Sasa bwana, ilikuwa ni muda mrefu sana. Nakumbuka ilikuwa ni muda mrefu sana, na tunaona Tanasha aliweza kusema hivyo kwamba Diamond bado anampenda na nyie wenye chuki mfahamu kabisa kwamba atakuja kumuoa, au sio? Sasa hizi stori za kuolewa kwa Tanasha hazijaanza jana wala juzi, ni miaka mingi imepita, na tunakumbuka hata Mama Dangote naye pia aliwahi kuulizwa akasema anategemea kuona hivyo Diamond akimuoa Tanasha, na hata kwenye interview moja alisema kwamba anatamani kuona Diamond anatulia, lakini tunaona hata Diamond mwenyewe pia aliwahi kutoboa siri. Anyway, ngoja niendelee na maoni ya wadau. Sasa mngesema si kwa hivi yako hivyo, nashukuru Sajali kwamba yani anasema kwamba ashukuru kuelekea kule Uturuki kwenda kufanya surgery, au sio? Kwamba kwa shape alikuwa nayo kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti, sasa hivi kapendeza na vitu kama hivyo. Mwingine anasema you want to revive healed want, kwamba wanataka kutunesha kidonda. Mwingine anasema young girls who can't even buy a spoon, what a shame Zura. Kwamba yani msichana mdogo huwezi kununua hata kijiko. Yani dharau yani ni aibu sana. Mwingine in her dreams, kwamba katika ndoto zake. Mwingine sema I remember this day, karibu tusilale. We, yani anakumbuka hiyo siku kidogo asilale. Mwingine sema at young girl. Mwingine anasema girl you are fire. Mwingine sema boy woman with credit taco who have nothing to show apart from empty rental house. Zura, concentrated on your boring music with no viewers. I know you are here with Fekero, come and cry. I have a lot of tissue. Kwamba anafahamu kabisa kwamba huyu Zura yupo hapa pamoja na Fekero, au sio? Lakini pia tunaona anasema kwamba yeye ana tishu kwa kama analia huyu Zura basi kuna tishu anaweza kumfuta. Kwa maana yake ni kwamba Zura ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia anamsapoti, wanasema kwamba yeye aendelee tu kuendelea na nyimbo ambazo zinaboa, au sio? Lakini sasa tunaona wanasema kwamba boring woman with the credit taco, yani credit taco maana yake ni kwamba alienda kuongeza kalio.
Alafu akasema kwamba who have nothing to show apart from empty rental house, kwamba hakuna kitu ambacho anaweza kutuonyesha kwenye nyumba ya kupanga. Yani hiyo nyumba aliyopanga Tanasha, akimaanisha kwamba hakuna kitu, yani ni nyumba ambayo ni empty, hakuna vitu, hakuna furniture kama ilivyo kwa Zari, kwa sababu Zari anaweza akapiga picha akachukua video kabisa, yani ndani, sebuleni, dining room, kitchen, yani kila sehemu kuna vitu vimejaa vya kutosha. Kwa hiyo hapa akimaanisha kwamba Tanasha hawezi kumfikia kwa furniture za ndani Zari the Boss Lady, yani yeye hana uwezo huo. Kwa hiyo aendelee tu na hiyo credit aliyoipata huko Uturuki, lakini pia anamwambia Zura, wewe endelea tu concentrate tu na Tanasha wake na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona wao Team Zari wanasema kwamba huyu Tanasha hana vitu ndani, au sio? Kwa hiyo tunaona mambo yamezidi kuwa mengi sana. Sasa kwa kitu kingine tunaona kwa upande wa Diamond pamoja na Tanasha hakuna ubaya na wala hakuna ugomvi wowote, lakini kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba Diamond anafanya matukio kule South Africa, yani kwenda kwa Zari, kufanya hiki kufanya hiki ili tu kuweza kumpa wivu Zari, yani kumpa wivu Tanasha, yani aone kwamba kumbe inawezekana kama amemrudia Zari, inawezekana ipo siku naye pia atamrudia. Lakini kingine ukiashiria mbali na hivyo, tunaona Tanasha yeye mwenyewe tunaona kwa kipindi cha hivi karibuni tunaona ni kama anajaribu ku kwa hiyo tunaona kwa upande wa team Tanasha tunaona wanajaribu kumsifia, lakini pia wanampa credit zake, lakini tunaona kwa muonekano mpya anaonekana yuko vizuri. Lakini huku kwa upande wa team Zari wanashangaa kusema kwamba kipindi hicho alituambia kwamba Diamond atamuoa na anampenda, na nyie haters mjue kabisa kwamba Diamond atakuja kumuoa Tanasha. Sasa ndio kitu ambacho kinawafanya sasa hivi waweze kufukua makaburi na kuweza kukumbushia yale yaliyotokea miaka ya nyuma, na ni miaka mingi imepita, kama miaka mitatu miwili na nusu imepita Diamond kumwambia hivyo Tanasha, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha ni kama sasa hivi ni kama amekosea, yani amekosea sana, labda pengine kujimwambafai kwamba yeye ndiye mke halali wa Diamond. Sasa itakuwaje? Tukutane katika next update. Hakikisha una drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.